KasACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nani Atletico de Luanda si watu wa kubeza, na mashabiki wa Simba napenda kuwasa kwamba tuwatie nguvu sana wachezaji wetu kwa mechi ya leo. Tunawahitaji sana kwenye mechi ya leo kwa sababu mechi ni ngumu. Wale yani hawa Petro Atletico sio timu ya kitoto. Mwaka 2024 hapa waliweza kumfunga Mamelodi Sundowns katika uwanja wao kule South Africa kule. Walimtoa katika mashindano akaingia nusu finali. Kwa hiyo si timu ya kubeza. Isipokuwa mimi nakiamini kikosi changu. Najua kabisa leo huenda kuna maingizo mapya, labda Mohamed Bajaber watu wanataka kuja kumwangalia pale, kuja kumwangalia Jonathan Sowah anafanya kitu gani pale, kuna Alassane Kante, kuna Nabi Kamara. Kwa hiyo tutapata burudani kubwa zaidi, lakini kwanza ni mechi ni ngumu.
Kuna mechi ngumu kama hizi wanahitajika zaidi mashabiki, lakini tukiangalia sasa hivi muda huu mpaka sasa uwanja ni mweupe hapa nje, hatujazoea hivyo. Pengine nini ambacho kimekwamisha kwa upande wenu mashabiki?
Mashabiki wa klabu ya Simba mechi zote huwa yani kuanzia mida saa 9 ndio wanaingia hapa, ndio wanaingia uwanjani. Sisi tunakuja hapa kwa sababu ya nini? Kutoa ushirikiano katika media. Basi. Lakini kama ingekuwa hakuna media kusema labda kuja kufanya mahojiano hapa, mimi nakaa nyumbani kishafika mpaka saa 8:30 nakula ugali wangu pale nashuka taratibu naingia uwanjani. Lakini mashabiki wa Simba kuanzia wewe njoo mida saa 9 utaona ni msululu wa watu naingia pale. Na mimi ninavyokuambia ni leo watu zaidi ya 55,000 tutakuwa tumeshaingia katika viti vya Benjamin Mkapa.
Sawa, umesema mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wenu, lakini unaamini kwamba leo mnapata matokeo. Labda kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini zaidi?
Mimi naamini kupitia kwa meneja nani Pantev Mbulgaria mmoja hapa. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana timu icheze mpira na anapenda yani kusiwe na mtalii uwanjani. Maana mtalii uwanjani maana mchezaji yani nani ambaye hatimizi majukumu. Na mechi ya leo ili yani Simba tupate ushindi wa magoli, idadi ya magoli mengi zaidi, inatakiwa kila mchezaji ajitoe kwa 150%, sio 100%. Yaani 100% ile pale bado haitoshi, 150%. Nini maana 150%? Wachezaji wa Simba wafike sehemu ya matukio kwa wakati. Kama tunavyoshambuliwa, kama timu inashambuliwa, na maana wachezaji wote wa Simba wawe nyuma ya goli, yani nyuma ya mpira kama tukishambuliwa. Na tukienda kushambulia kwenye box la adui tu wachezaji zaidi ya 8 hata yani zaidi ya 6 au 7. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana hata mfumo hata yani walio kutumia mfumo 3-5-2. Ina maana watatu nyuma, watano katikati, wawili mbele. Tukienda kushambulia tunakuwa 7, tukishambulia tunakuwa 8. Na hii ndio inaweza kusaidia leo tukafuzu, tukaingia katika nani? Yaani tukaanza mechi ya kwanza.
Hawa wachezaji wa kujitolea kwa 150% unaona?
Mimi nawaona nikimwangalia kama nani kama Anthony Mligo. Anthony Mligo ni kijana ambaye ana juhudi, kwanza anafika kwa wakati kwenye matukio. Anthony Mligo, Shomi Kapombe vile vile. Ukija kumwangalia Lucien Diloko, msauzi mmoja huyo, umeelewa, anafika kwenye sehemu ya matukio. Wilson Nangu anafika sehemu ya matukio. Nabi Kamara, Alassane Kante. Hao tunaokutajia ni watu ambaye yani watu na nusu. Na kuja kuangalia ni maingizo mapya katika yani kwa upande wa timu ya yani klabu ya Simba. Wachezaji zaidi ya 13 wameingia, lakini wameingia katika mfumo moja kwa moja. Tofauti na wenzetu bado wale wale, kama inaonekana kwamba asipokuwa Mudathir Yahya basi pasi ya Duba imfikie. Lakini sisi hapa tuna machaguo mengi sasa hivi. Morris Abraham anaweza kukupa kitu, Elia Mpanzu Kibisawala anaweza kukupa kitu, kila kitu. Na leo tunapekea pumzi ya moto hapa.
Ni mechi ya kwanza ya makundi ambapo kocha leo anaenda kukabidhiwa kwa klabu ya Simba Sports Club. Una lipi la kumwambia kocha kuelekea katika mechi hii?
Kwa kocha nilichokuwa nataka mimi yani list ambayo yani nilikuwa naipenda zaidi kwa mechi ya leo. Namba 1 Yakubu Suleiman kama kawaida, fullback namba 2 Shomari Kapombe, fullback namba 3 Anthony Mligo. Halfback 4 Wilson Nangu, center back Lucien Deloko. Nambari 6 aende Nabi Kamara, nambari 7 aende Mohamed Bajaber, namba 8 aende Alassane Kante. Center forward asimame hapa huyu Jean Charles Ahoua au Morris Abrahamu, namba 10 aingie ni Jonathan Sowah, 11 Kibisawala wifi ya nchi. Na tuna uhakika.
Okay, sawa. Mechi hii ya kimataifa ambapo ni kundi la mara ya kwanza, mchuano wa kwanza ambapo inaenda kuanzisha ratiba ya kundi lenu. Tunaenda kumkosa beki imara kabisa nikimaanisha Mohamed Hussein Tshabalala. Ikiwa msimu uliopita tumeweza kuwa naye lakini msimu huu hatuko naye. Je, unahisi kama hakutakuwa na athari yoyote au pengo lolote?
Hamna athari kwa sababu Anthony Mligo kaja kufiti kabisa moja kwa moja, kwa sababu unajua Shabalala watu walikuwa wanamuona ni mzuri, lakini mimi hapa yani kama nanyi mashahidi waandishi wa habari katika mechi za kimataifa umesia katika mechi za kimataifa za shirikisho tuliona Shabalala alikuwa kwanza hajawahi kumaliza mechi. Hakujawahi mechi na Bravo katoa dakika 60 akaingia nani Valentino Nouma, umeelewa? Mechi si na wala Waarabu akatolewa kwa sababu kuna kipindi yani mpaka mashabiki wanapiga kelele upande wake kwa sababu alikuwa anakaba kwa macho.
Fadlu Davids, yani Fadlu Davids sisi tunamuota Fadlu Davids kwa sababu nini? Ameondoka Fadlu Davids lakini katuachia msingi imara kabisa klabu ya Simba. Na mimi Simba safari hii ni Simba ambayo yani haijawahi kutokea katika karne moja hiyo. Simba umeona Simba za kina Chama, lakini sio Simba hii hapa. Simba ya kina nani sijui ya kina nani Anton nani kina Mavugo, sio Simba hii hapa. Yaani Simba hii hapa hii na tumempata tena kocha ambaye ni kijana ambaye yeye mwenyewe anapiga ball. Yaani ni timu ambaye kama imeingia na kama ile pila tatu likiingia kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba, kuna mtu anaenda kufuata goli 10. Yaani tunataka tuandike historia kwa sababu sisi ni watu wa historia. Tunataka tuiheshimishe nchi kwamba wajue kabisa CAF kwamba hawajakosea kuirudisha, kwa sababu Simba tumerudi katika klabu bingwa. Mwaka jana tulikuwa katika shirikisho. Kwa hiyo safari hii naangalia nimevaa uzi mpya hapa. Hii ina maana Mo Kola ametubeba mpaka fainali. Kwa hiyo tunaanza kuitafuta fainali kuanzia leo. Ndio mimi na uhakika huu hapa.
Sawa, tuwazungumzie Young Africans watani wenu. Jana mpira wao umeutazama, umeuona kwenye kundi lao mpaka sasa wao wameshinda, wamepata ushindi na kupata alama 3 kwenye kundi ambalo lilikuwa linadhaniwa kuwa ni kundi la kifo, na Young Africans kuonekana kibonde kwenye kundi lao.
Jana naweza nikapongeza kitu kimoja kwa juhudi yao ambayo walikuwa wanatafuta matokeo, kwa sababu walifanya kile kilichokuwa kinatakiwa uwanjani cha kukimbia, lakini bado. Yaani bado walipata nafasi nyingi wanashinda kuzitumia. Na kama kuna kauli moja nishazungumzaga kitu kimoja kwamba Dube akinyoa nywele akili zake zinakuwa kama yani haieleweki. Naona vinywele kidogo vimeanza kuota. Kwa sababu nilimpa ushauri, nilimwambia vipi? Nilimpa ushauri, nilimwambia Dube kama ulinyoa nywele kinani Kinondoni, katafute kinyozi aliyekunyoa zile nywele zile uokote, kama zilikuwa jalalani uzibandike. Sijui naona kabandika, naona kidogo jana kama kuna akili fulani kama imemjia pale. Kwa sababu ndio Dube wa Azam ndio nilimwona Dube anaenda kufunga goli lile pale, umeona? Lakini Dube yani bado sijamuona katika ile kiwango kabisa performance ambayo ilikuwa ni bora. Na kwa nini performance ya Yanga inakuwa iko chini? Watu hawajiulizi. Wanajua tatizo ni kocha, sio tatizo kocha. Tatizo la Yanga ni Engineer Hersi. Umeelewa? Engineer Hersi kaita watu ambao yani kaita wachezaji ambao sio quality ya kuchezea klabu ya Yanga. Musa Bale Conte angalia kama jana pale.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.